Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet, ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TZ Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online.
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online, uungane na familia ya DMS TZ duniani kote. Safi tu. Safi tu.
And you're always on the road getting that paper to make me smile. Na nataka ukirudi nikupokee, kisha nieleze ulikotoka, maana najua umechoka.
Sugar. Nimeamua kumalizia mimi. Hii ni moja kati ya kazi ambayo ilikutambulisha rasmi kwenye soko la muziki, ukatoka kwenye utangazaji na ukahamia huku rasmi. Story ya kuwa V alikupiga kofi wakati una shoot hii video ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Issue ilikuwa nini? Ulizingua sehemu gani?
Nilizingua, nilikuwa nazingua, nilikuwa nafanya utani mwingi sana. Kwa hiyo anajaribu kuongea, mimi naendelea utani. Maana unajua video yangu ya kwanza nilifanya washikaji zangu wengi walikuwepo. Kwa hiyo yani mimi kwangu ilikuwa kama party. Kwa hiyo ikifika pahala muda wa kuwa serious kidogo, niambia oh ya muda nini nini, basi ndo akanifyatua kile kibao ili nikae sawa kidogo.
Mimi Mars unafanya mziki mzuri by the way, lakini waga inakukera kiasi gani unapofanya kitu kikubwa kwa juhudi zako mwenyewe, then kuna mtu anatoka anasema bila V asingefanya kile kitu?
Well, hilo swala litakuwepo. Unajua kuna watu wengine ni wabishi tu, hawataki kuona kwa jicho la tatu kwamba Mimi Mars anapambana, unajua. Kwa hiyo zamani ilikuwa inanikera, lakini sasa hivi naichukulia poa kwa sababu najua ninachokifanya. So yeah.
Ulishawahi kuwaza maybe V asingekuwa msanii mkubwa ndani na nje ya Afrika, ungepata ugumu kiasi gani kuingia kwenye industry ya muziki Tanzania?
Sidhani kama ningepata ugumu kwa sababu tayari kwa kufanya utangazaji nilikuwa nimeshapata fan base yangu mimi mwenyewe ambao walikuwa wananikubali na walikuwa wako tayari kwenda na mimi na wingu lolote. Kwa hiyo naamini bado ningeweza kufika hata hapa nilipofika, manake mziki ni mzuri bwana. Yeah.
Sawa, utofauti wa kutumia models wa kawaida ambao unawapigia tu simu, bwana nataka tufanye kazi, na mshikaji wako Perfecto, uko wapi?
Ugumu unakuwa pale kufanya kazi na mtu ambao humfahamu. Kwa hata ile kuwa na mtu karibu ambao humjui nini, mambo yanakuwa ni mengi kidogo, lakini kama ni mshikaji wako una enjoy sana, maanake ni watu mnazoeana na mnajua kabisa fulani hivi na hivi, yani itakuwa poa, vitu tofauti mbalimbali, lakini mtu mpya ni mtihani kidogo, ni mtihani. Yeah.
Sawa, Mimi Mars, tuzungumzie kuhusiana na video ya Mua. Imekuwa kubwa, kila mtu ameichukua kwa namna yake. Wakati naitazama mara ya kwanza kwa DJ HD nikaa naambia hii kazi ni kubwa sana. Sijui Mimi Mars alikuwa anawaza kitu gani.
Asante sana sana sana.
Video imekuwa kubwa. Tuzungumzie wakati una shoot video. Ugumu ulikuwa wapi? Kwa sababu Perfecto ni mara yake ya kwanza kushuti.
Cha kushangaza mnyama mkali alikuwa vizuri kabisa, yani yeye ndo alikuwa ananielekeza fanya hivi, fanya hivi, we, tufanye hivi hivi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ananisaidia na yeye mwenyewe ananipa morali ile ya kuweza kufanya video poa. Kwa hiyo haikuwa ngumu kabisa yani. Yani kwake ilikuwa ni kama kazi ameshafanyaga mara nyingi.
Kwenye nyimbo ya Mua kuna mstari mmoja unasema kwamba tabia umenibadilisha, pozi zote kuisha. Nataka nijue kwako wewe, katika pita pita zako za mahusiano, kudate na nani, ilishawahi kutokea mtu uliye naye kwenye mahusiano akasema bwana, hichi kitu sikipendi kwako, ukakibadilisha, then mwisho wa siku mkaja mkaachana kwa sababu nyingine kabisa?
Hapana, sio kweli. Maana mimi ni mtu ambaye napenda kusikiliza sana. Kwa mtu akiniambia, hasa hasa kama ni mpenzi wangu akiniambia hajapenda kitu fulani, lazima nibadilike. Na sidhani kama tutakuja kuachana eti kwa sababu ya hiyo kitu au kitu kingine. Sijaiacha kwa sababu ya tabia yangu mie, by the way. Kwa hiyo siwezi kujua. Siwezi kujua.
Sawa. Story ya kuisha kwa mahusiano ya dada yako Vanessa pamoja na Jux zilianzia kwako.
Baada ya kufanya interview moja wapo ukasema mbona wameachana kama mwezi mmoja uliopita, kila mtu akawa anajiuliza imekuwaje, na mimi nikarudi kwenye baadhi ya comment za V. Alishawahi comment moja, Jux alimposti mdada akiwa anaimba nyimbo yake In Case You Don't Know, then V akamwambia your type, unajua, na Kerma Story pia akaichukua akaweka kwenye page yake zikasambaa sana. Haikuletea, is it true kwanza wale wameachana?
Yeah, ni kweli kabisa.
Wameachana.
Yeah, wameachana.
Uthibitisho unatoka kwako.
Kabisa, hata kwao wenyewe.
Haikuletea shida kwa V, like kwa nini umesema mbele za watu wakati wao walikuwa wanaficha ficha, hawakuzungumza chochote?
Kwa sababu nilikuwa haikuniletea shida na yeye alielewa, kwa sababu ilikuwa inanichosha kila interview nikienda naulizwa kuhusu wao. Kwa hiyo ilifika muda mtu asimame aseme ili lile swala lijulikane na hilo swali niache kuulizwa, maana kwanza hainihusu. Ushanielewa? Au ni mahusiano yao wao, kwa nini mimi nikienda kwenye interview yangu niulizwe kuhusu wao? So nadhani hicho kitu kilinikera kidogo, nikaona da bwana, kusema kweli niliropoka, sikutegemea kwamba yani ingekuwa shughuli kubwa hivyo, lakini ya niliropoka na ndo ikawa hivyo, ndo ikajulikana, lakini ndo ukweli hawapo pamoja tena. So yeah.
So kumbe kuna baadhi ya vitu vya Vanessa ukiulizwa wewe waga vinakukera.
Yeah, because kama mnataka kuuliza kuhusu Vanessa mwiteni yeye kwenye interview. Kwa nini mniite mimi afu mniulize kuhusu yeye au mtu mwingine? So yeah, kidogo inakuwa kama mieyusho.
Sawa. Kuna kwenye video ya Mua, kuna scene moja inaonekana kama ile ni, hivi ni sehemu ya watoto, ila mimi ndo nimeona vibaya.
Yeah. Ni sehemu ya watoto iko Mlimani City, inaitwa Monkey something. Monkey Banana nadhani. Yeah, na ni sehemu mpya ilikuwa imefunguliwa kwa sababu location hapo tulikuwa tunataka ndani ya Mlimani City, hizo mbili tayari muda ulikuwa umeisha, tumechelewa na walikuwa wameshafunga. Kwa hiyo ikabidi tutafute alternative. Kwa hiyo tukaongea na wale watu wakakubali. Kwa hiyo ndo tukabidi tu, yani ile scene pale ilibidi iundwe pale pale, yani kitu ambacho kilitengenezwa pale pale, hakikuwepo kwenye script.
Mahusiano yako Mimi Mars yako private sana.
Yeah.
Private sana. Kitendo cha Jux na Vanessa kuachana, na walikuwa wako kwenye social media like wakiwa sehemu watapost, na baada ya kuachana hawajapost, yani ndio kusikia mara ya kwanza kwako, inakufundisha kwamba uendelee kuwa na mahusiano yako private?
Ai, 100%, yani kabisa. Kabisa, 100%. Yani siwezi kuja kuyaweka wazi. Labda okay, sijui labda ikaweje, lakini ikija kutokea sijui, sidhani.
Ikitokea umedate na mtu ambaye ana fan base kubwa, afu yeye akawa wa kwanza kuonyesha kwa watu kwamba bana Mimi Mars ndo mtu ambaye namuhifadhi mjini, nakuaje sasa? Au wewe unapenda kuwa na mahusiano na mtu ambaye unamwambia bwana tusifanye hichi na hichi?
Yani kwanza utakuwa ni ugomvi mkubwa sana. Yani hajaelewa. Yani kuanzia anapoposti tu pale, yani kuna uwezekano kwamba tunaweza kuwa tushaachana. Labda yeye hajajua. Mpaka tukutane nitamueleza kwa undani zaidi.
Kwa nini?
Basi tu mi naamini kwamba maisha yetu tayari yapo wazi sana, kila mtu anayajua, kila mtu anayafuatilia. Basi tu hata tuna vitu vya kwetu sisi wenyewe vya private tunajua, ambao kwangu mimi ndo naona ni mahusiano. Maana napenda ni enjoy mahusiano yangu na mtu wangu, sio mimi mtu wangu, jamii, dunia, wananchi, mahater, mani hapa. HD kajua kati ya comment pale, hapana, hapana.
Ukikaa na Vanessa huwa unamshauri kuhusiana na hicho kitu, kwa sababu wewe ni mtu wa private sana mahusiano yako. Ulishawahi kumshauri kwamba bwana, kwa nini sasa hivi tusiweke private?
Nahisi unajua kila mtu ni tofauti. Kuna mtu anapenda PDA and da, mimi kwangu kidogo ni ngumu na siwezi kumshauri kitu kama kile. Yule ni mtu na mtu mzima, ni msanii mkubwa sana na anajua jinsi anavyofanya maamuzi yake. Kwa hiyo siwezi kumwambia eti oh, relationship yako usiweke public nini. Da, kwanza anaweza kaniambia haya, inakuhusu hiyo vipi wewe kuja kuingilia mahusiano yangu? Kwa hiyo kwenye swala la mahusiano sinaga usemi sana kwenye upande wake. Hapana.
Tuachane na wewe kuwa na Mdee, I mean kuwa na Vanessa Mdee kwenye record label moja. Tuachane na wewe kufanya kazi na Vanessa, tuzungumze kama sisters. Mara nyingi Vanessa huwa anakushauri kitu gani kwenye muziki?
Kwenye mziki sana sana ananiambiaga nisiwe na haraka kwenye kutoa mziki, nihakikishe kwanza nisikilize, kama naweza na washauri wangu ni wapi wasikilize mziki. Yani always ananiambia yani hivyo hivyo usiwe na papara, yani take your time. Watu wao ndio wanakusubiria utoe mziki, sio kwamba wao ndio watakuharakisha kwamba wakupangie leo ndio utatoa kesho hapana, ni wewe. Kwa hiyo chukua muda wako, usiharakishe.
Sawa, mimi Mars nataka waambie mashabiki neno la mwisho. EP tayari imeshaenda, Mua tayari inatazamwa kwenye YouTube, watu wanaisikiliza kwenye bajaji, kwenye bodaboda na sehemu nyingine.
Mi kwanza nawashukuru sana, wanazidi kunipa support kubwa na siku zinapozidi kwenda naona watu wanazidi kuongezeka. Yani ni kitu cha kushukuru, nakaribia kufika 1 million followers Instagram. Kwa hiyo yani nawashukuru sana, asanteni kwa kupambana na mimi, na ninaomba msikate tamaa, na mimi nitajitahidi nisiwaangushe.
On Instagram tunatumiaje? Maana kuna Mimi Mars nyingi sana kule.
Yani mnabidi mtafute ile Mimi Mars yenye 11 yenye ambayo ni mimi_Mars 11, yani 1 1. Ukiona hiyo 1 1 unajua ndo mwenyewe.
Sawa, bana, kupitia kona ya kitani kwangu leo Mimi Mars ndo mtu ambaye alikuwa anasikika hapa na amepiga story nyingi sana. Watu mlikuwa mnaniuliza kuhusiana na mahusiano ya Jux na Vanessa. Mimi sio Jux wala sio Vanessa, lakini Mimi Mars ameamua kuyamaliza kwamba wao wameachana na yeye atazidi kuweka mahusiano yake private kabisa, kwa sababu hataki dunia nzima wajue kama yeye ana date na mtu fulani na vitu vingine. Mimi naitwa Ndugu yake Dadi, ukurasa wangu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter natumia Noe_thefuture. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu as DMS Online TV. Asante kwa wewe ambaye una like, una comment, una share kupitia ukurasa wetu wa Instagram kama DMS Online TV.
Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa chochote kile kinachokuwezesha kuaccess internet ili tu uwe wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri kila siku duniani kote. Tumekuelewa. Sasa basi, download application yako ya DMS TZ Online uweze kusikiliza na kuangalia DMS TV kupitia Apple Store na Google Play Store, na utakuwa wa kwanza kupata mastori mapya kila siku kutoka pande zote za dunia.
DMS Radio Online
Ingia sasa kwenye App Store au Google Play Store, andika DMS TZ Online, uungane na familia ya DMS TZ duniani kote. Safi tu. Safi tu.